Nairobi Governor Mike Mbuvi Sonko has said he will not be distracted by naysayers and cartels who are hell‑bent to make sure that he fails. Speaking on Sunday, that is today, during a church service at AIPCA in Njiru Ward, Sonko said he is in a good working relationship with all his MCAs in Nairobi, despite claims that they have had a strained relationship. Over 100 MCAs had accompanied the governor, who has been under siege due to the poor state of Nairobi. Sonko reiterated that he does not require police security after 21 bodyguards attached to him were withdrawn a fortnight ago.
Hiyo security ya polisi mimi siitaki tena. Hao polisi mimi nisirejeshewe tena, lakini nitasimamia haki yao, kwa sababu yule alimsema PS wangu sasa anataka kupigwa transfer na wanataka kumuua, ndio ushahidi isitoke. Wamepangwa waregeshwe kwangu. Mimi nasema kuambia hivi, hiyo system ya redio ya serikali wapelekwe wakachunga shamba ya ndizi ya Matiang'i kule Kisii, na bodyguard wengine waende wakachunga shamba ya Kibicho ya kahawa kule Kirinyaga, na kama watakuwa ni wengi, wengine wakachunga shamba ya mahindi ya Boinett kule Rift Valley. Sitaki kuchungwa na polisi tena. Enough is enough.
Confrontation.